Baba yake na Nila ni baba yake na Daila ni baba yake na Tiffah Diamond Platnumz. Masaa machache yaliyopita ametupostia baadhi ya kijivideo ama klipu kadhaa hivi ambazo zinamuonyesha akiwa maeneo ya airport, anaingia kwenye mkoko ama kwenye ndege, anafurahi kuelekea nchini Kenya au vipi bwana? Naamini watu wengi wanatamani kujua ni nini anakwenda kukifanya kule nchini Kenya. Nitakuchana hapo mbele, lakini pia Tanasha Donna ni siku kadhaa ambazo alikuwepo hapa nchini Tanzania na akatuonyesha kwamba ameshaondoka kuelekea kule nchini kwao Kenya. Unajua ama unakumbuka kabla hajaondoka bibie Tanasha kuelekea kwao nchini Kenya, kulikuwa na maneno mengi sana kumhusu yeye pamoja na Diamond Platnumz, na wapo watu ambao wanadai aliondoka akiwa na hasira sana. Bana, alikuwa amemind, hakuwa poa kihivyo. Kuna vitu vilitokea vingi ambavyo wewe huvijui, lakini pia unakumbuka ama umeona picha kadhaa ambazo zinamuonyesha mtoto wa Diamond Platnumz ambaye amezaa na Hamisa Mobetto, anajulikana kama Dylan, akiwa pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. And hii pia watu wakawa wanajiuliza kwa sababu inaonyesha ni kama muda mrefu kidogo huyu kijana amekuwepo pale ndani, ni mtoto ambaye amezaa kati ya Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto. Na pia taarifa ambazo tumekuwa nazo ni kwamba inasadikika Hamisa amekuwepo mara nyingi pale nyumbani kwa Diamond Platnumz na ni moja kati ya wanawake ambao walichangia haswa kumfanya Tanasha akakasirika sana baada ya kuja hapa nchini Tanzania. Ameshindwa kuenjoy na mzee baba Platnumz kwa sababu inasadikika Platnumz na Hamisa kama wako cool hivi. So baada ya Platnumz kutupostia hii video akiwa anaelekea huko nchini Kenya akiwa na uongozi mzima wa WCB, na maanisha tunamwona DJ wake ambaye ni official kabisa RJ the DJ, lakini pia Mose Iyobo na madensa wengine wengi ambao Diamond Platnumz anafanya nao kazi. And kuna vitu vingi vinaenda kutokea Kenya naamini. Sasa unajua, baada ya kuonekana Platnumz anaenda Kenya, kumekuwa na maneno mengi sana mtazamaji, kwamba jamaa anaenda kwa Tanasha, lakini haiwezi kuwa anaenda kwa Tanasha kwa sababu yupo na crew nzima ya WCB, yuko na watu wengi sana kutokea pale Wasafi. Sasa inaonyesha ni kiasi gani haidhihirishi kwamba yeye eti anaenda kwa bibi Tanasha Donna. Kuna kazi naamini anakwenda kuifanya Diamond Platnumz, na ndio maana yuko na crew nzima. Lakini sasa Tanasha Donna ametupostia pia picha ambayo ameandika maneno fulani kunto au vipi, ametuandikia pale kwamba itawakera sana ama itawachoma sana. Sasa unajaribu ku connect dot, nafikiri na ukiconnect dot utaelewa nini kinaendelea. Kwa nini bibi Tanasha Donna ameandika ama amezungumza kwamba itawazidi kuwakera sana? Ni kwa sababu Diamond Platnumz ameonekana anaelekea Kenya, and wakati yupo kwenye ndege kumekuwa na maneno mengi sana, watu wanaumia bwana, lakini pia maneno yameenda mengi sana kwa Zari kwamba da bwana, ndo hivyo mtu mzima Platnumz anaelekea 254 kule kwa ajili ya bibi Tanasha Donna, lakini pia na mwanae Naseeb JR. Pia nimeona kuna watu wanasema huenda Diamond Platnumz ameelewa ule ushauri wa kina Mwijaku kwamba inatakiwa yeye ndo awe anaenda kusalimia watoto wake Kenya na si wanawake zake kuja hapa nchini Tanzania, wanakuja kwenye nyumba yake pale enzeni. Taarifa ambazo zipo ni kwamba mtu mzima anapita nao ama analala nao, japokuwa amekuwa akikataa mara kadhaa. So wamejaribu kumshauri, huenda Platnumz ameelewa bwana, lakini tunaamini kwamba anakwenda Kenya kwa ajili ya show, na kwa sababu mwanamke wake yupo Kenya ambaye ni Tanasha, ni vizuri pia kama wataonana, kwa sababu si vizuri pia kuona eti Tanasha anakuja hapa nchini Tanzania halafu hapati mapokezi kutoka kwa Diamond Platnumz, inakuwa haikai poa sana. So ni vizuri pia kama Tanasha yeye mwenyewe atampokea Diamond Platnumz pale Kenya, na naamini wanawasiliana vizuri sana mpaka Diamond Platnumz atakapoingia pale nchini Kenya, au vipi bana? Na kama kuna show basi naamini kutakuwa kuna vibe la kutosha sana kutokea 254 pale kwa mashemeji zetu Kenya. Kenya pamoja na Tanzania tumekuwa fresh sana kwa sababu ya undugu ambao umetuconnect kati ya Diamond Platnumz, kwa sababu kuconnect damu pale Kenya na Tanzania inakuwa inapendeza zaidi, yani inakuwa blessed ile mbaya. Mtazamaji, kuna mambo mengi sana yapo ambayo nafikiri tukifahamishwa ama tukiwekwa wazi basi tutaenjoy zaidi, kwa sababu watu wengi wanatamani kujua hatima ya mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha, lakini pia na wanawake zake wengine kama kina Hamisa Mobetto ambao tunaona tayari Daila ni mtoto wa Hamisa Mobetto, anaonekana nyumbani kwa Diamond Platnumz, japokuwa Hamisa hajataka kabisa kuonekana. Sasa hivi Diamond Platnumz anavyoelekea nchini Kenya, ina maana mtoto amebaki pale nyumbani kwa Diamond Platnumz na atakuwa amebaki na mama yake, lakini nadhani Hamisa Mobetto yeye mwenyewe hajataka kujionyesha wazi kwamba yupo pale. Hii ni kulinda status yake ama ni kwa sababu wanawake wa Diamond Platnumz wameondoka siku kadhaa zilizopita hapa Tanzania kutokea pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo inawezekana ikawa kama kwake ni michoro hivi, akaona kama haina maana yeye kuweka wazi ama kujionyesha mbele za watu kwamba eti yeye amebaki nyumbani kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo hii kwa upande wake huona ameona kama ni kitu poa sana kama ataamua kuifanya secret au vipi bwana. Na mimi pia nampongeza Bibi Hamisa Mobetto kama ameamua kutumia akili mingi, kwa sababu haitakuwa vizuri. Jana tu ameondoka Tanasha Donna kutoka hapa Tanzania, and leo wewe unaonekana umebadili mjengoni. Kwa hiyo ni akili ambazo huenda amezitumia pia Hamisa Mobetto. Congratulations bi mama. Mimi ni Samba, hii ni Gospel Lock. Time nyingine itapendeza.